Ndugu zangu, tomate bwingi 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 bwingi. Aseme Mungu akibariki anabariki. Na zimwe zishaangukia mshamba, zimwe zinakuwa sasa vile zinaoza. Mimi hapo ningepata taba kukia nisaidia kuzikula ako zisiharibikie humu.
Hizi tomate kusudi zisiharibike, nitazikamata, nitazipiga. Naweza nikatia ndani vitunguu nitaonesha kidogo ili tusaidiane. Baadaye tutatia ndani ya chupa, na ile chupa unaweza ukaichunga mwaka mzima. Natia kachumvi kadogo, kisha nitamwangia mafuta yulu. Hii ni mafuta ya sesame, sipendaki sana harufu yayo, natia ya olive. Sasa tutaisaga. Kuna wamoja ambao wanaweza wakasaga na hii, kuna wengine wanapitisha kaumu, wanakoroga, na hata wengine wanaweza wakapitisha umu, wanakokota. Lakini mimi sitatumikisha hii. Wala ukitaka unaweza ukatumikisha hii, unasagia ndani. Yote na dépendre na quantité ya tomate zako ya benye uko nayo. Hii ni ya mikono, unaweza fanya mikono, na ile ingine ni ya courant. Na unaweza ukaisaga sana, inakuwa saa vile bui, wala unaweza acha mafundo fundo ukitaka. Naona njoo hiyo pale. Sasa mimi nitatia mafuta. Sasa vile niliwaonesha. Nitatia mafuta kidogo hii ya olive. Mliona kisi nikushatia matungulu ai. Natia mafuta kidogo. Quantité sijui. Naweza sema ya namna gani sijui kabisa. Beba nataka wanatia hii feuille de laurier ya beba nataka banaweza tia, inatiaka harufu mzuri basilic. Mayani yayo inaweza kuwa mzuri. Nitaitia kama utaki ausitia kitu, naenda iosha isukule. Katia mai unatoka kidogo, niko tu kuonesha. Na iko mshamba yangu, sitatia hii ya mbichi, lakini kuna hii ya kukauka. Nikitaka naweza nikatia, nikitaka siwezi kutia. Na nini naweza nikaacha tu tomate vile tu, nisitie hata kitu. Nikitia kachumvi na mafuta ni sawa. Ya natia budogo wa kukauka. Ya unaweza katia benye unataka, poivre, bi unataka tu, mapisi unataka. Hapa naichanga. Ya baadaye unakamata chupa. Hii ni chupa yenye tulikuwa tushatumikisha. Ilikuwa chupa ya tomate. Mnajua watu wa Itali watu kabisa wanafanya sana tomate. Kwanza mwenzetu wa Itali, mwenzetu wa kazi ndio alikuwa ananiambia kisi batate yake balikuwa wanafanya ba mingi wanatumikaka tomate sana miaka kabisa, banaifanya à l'ancienne ku mikono, machupa na machupa machupa banatia mu nyumba. Itali ku tomate na mapate ni spécialité yao. Asa unatia umu kama ingali moto, kama ingali kabisa moto, unatia mchupa yako. Unatia mchupa ko bloqué na unatia mchupa. Ukifa tomate hata za mingi, machupa yako unakuwa unaichunga chunga, unaicollectionner machupa, unazitia tu, unazisukula tu mzuri, unakuwa una nani.
Samani binti yangu anakuwa na mavitu wa bashinwa kwa kukula navyo, nakatumikisha juu ya ku ala. Oops. Si mnaona hivi nakamata sasa, wala napanguza, kisha naifunika mzuri, yani naifunika mzuri, ingali moto, ingali moto kabisa. Hata pilipili yako unaweza kaifanya hivi ndugu yangu, unaifunika mzuri, baadaye unaifanya hivi, unaigeuza. Ukisha igeuza unaiacha inapola. Ikisha pola pola, ndio nairudisha hivi, ndio nairudisha sasa hivi, nisiharibishe tena hii. Unairudisha hivi na ndio naichunga sasa, na ndio naichunga sasa. Inaweza fa mwaka. Mungu atubariki sana, tusaidiane ndugu zangu, tusaidiane, maana najua kitu anafundisha mwingine. Juu tuko tunatua machakula tunatia muyalala, tomate ziliharibika, tomate zilioza. Hapana. Ya mtu wa Mungu anapaswa kuwa na maarifa, anapaswa kujua kabisa.